Mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, natumaini ni mzima wa afya na buheri wa afya. Ni Jumamosi tulivu na ni mwendelezo wa mbilinga mbilinga za NBC Premier League. Mchezo kati ya Singida Black Stars dhidi ya Simba Sports Club majira ya saa 12 kamili za jioni. Niko na mshabiki wa Simba Mnandi JR na mimi ni Humphrey Kamil na hii Cawabe Media. Kaka kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunijalia pumzi, niko salama, sijui kwa upande wenu.
Sisi tuko vyema sana.
Yeah, latest story.
Tuanze sana mchezo husika haswa. Inaonekana Simba mkutana na Singida Black Stars inakuwa ni mechi ngumu kuliko watu wanavyotafakari nje ya kiwanja, licha ya Singida kuwa na timu bora, wakikutana na timu zingine inakuwa mechi za kawaida. Siri haswa, kwa nini mechi yenu inakuwa ngumu zaidi na watu wengine na Singida kuliko Singida kukutana na timu zingine hapa Tanzania?
Ni muda mrefu toka ile Singida United huwa inaonyesha ushindani mkubwa sana wanapokutana na Simba. So labda kwa Singida hii Black Star, sababu sio Singida ya kwanza. Singida original ni Singida United ambaye imeshashuka daraja, haipo kabisa pale Singida, lakini ikaja Singida nini Big Star, nadhani nakumbuka. Ilikuwa GTB ilipopanda daraja ikaitwa Singida Big Star. Baada ya hapo ikaonekana haileti ushindani mkubwa, bado ikawa wakaiuza, ikawa sasa hivi ni Singida Fountain Gate, lakini imenunuliwa EF. Hii ni EF kutoka Mbalali kwenye mashamba ya mpunga. Ikanunuliwa baada ya kuonyesha ushindani kwenye misimu yao miwili ile ambayo Mayele yupo akawa anatetema, akashindwa kutetema dhidi ya ndugu zetu hawa EF. Kwa hiyo wakaamua kuwanunua na wakawabadilisha jina na kuwaita Singida Black Star. Lakini toka wamekuja, huu ni msimu wao wa tatu. Katika misimu miwili yote Simba aliweza kupata matokeo. Msimu wa kwanza, mechi ya kwanza tulishinda goli 1-0 pale pale Singida, lakini mechi ya pili nyumbani pia tukaweza kushinda dhidi ya magoli 2-0. Lakini mechi inayofuata msimu wa pili tukawafunga kwao goli 2-1, lakini goli lingine tuliwafunga KMC goli 1-0. Unaona kabisa ni timu ambaye sio timu nyepesi inapokutana na sisi, lakini kukutana na timu nyingine inaonyesha ushindani wa kawaida. Kwa hiyo Singida sio timu nyepesi. Singida ipo kwa ajili ya kumkamia Simba na kumzoofisha ili yule baba yao akapata ubingwa kirahisi, lakini haikuwa hivyo. Amekuja na ameweza kukandwa ndani ya msimu yake yote miwili, home and away.
Baba yao ni nani?
Unamjua baba yao. Tukisema baba yao utakuwa unamjua. Ambaye kule mchezaji anatoka kule anakuja huku kwa mkopo, baadaye anarudi. Kuna mchezaji kabadilishwa uraia akiwa Singida, lakini sasa hivi mchezaji kacheza tu nusu msimu, mpaka sasa hivi yuko wapi?
Singida karudi kwa mkopo.
Yaani sio karudi kwa mkopo, ndo karudi nyumbani. Huku alikuwa kwa mkopo, kule ndo karudi rasmi. Yaani mkopo umeisha, karudi tena kwake.
Jana afisa habari wa klabu ya soka Simba Sports Club Ahmed Ali akisema kwamba Singida ni timu ambayo imeandaliwa kuja kushindana na Simba tu, sio klabu ya aina yoyote hapa Tanzania. Mioni mwao wenyewe wanaamini kwamba washapewa maelekezo wamkamie Simba asitoe ubingwa. Unaungana na kauli ya afisa habari wa timu?
Naungana naye kwa 100% kwa sababu kama Singida ingekuwa imekuja kwa ajili ya kuonyesha ushindani kwenye ligi, basi tungeona wanabato kila mechi. Lakini unaona wanatumia nguvu kubwa sana wanapocheza na Simba. Wakicheza na vilabu vingine wanatumia tempo ya chini sana. Kwa hiyo unaona kabisa wao wamekuja mahususi kwa sababu hiyo tu. Hakuna kitu kingine. Yaani wamekuja kwa sababu hiyo. Na hii pia ukiona inashindikana, utaisikia pia inauzwa, inaletwa Singida nyingine. Hii si Black, basi tusiitue Singida Lady itakuja. Mimi nakwambia Singida Lady Star inakuja. Haina muda mrefu.
Kwa kutoka Black na kuja
Inakuja Lady Star. Ipo njiani. Tunza maneno yangu.
Kinachoendelea ndani ya klabu soka Simba, tumeona baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu soka Simba walisha press. Wengine wako upande wa tajiri Mohamed Dewji, wengine upande wa Mo. Aswa inaleta tafsiri gani ndani ya Simba kwenye msimu huu? Je, ubingwa mtaupata kweli?
Kwanza sisi ni wanachama, sawa, ambaye tunajitambua. Alafu kuna wanachama wale wa kufuata mkumbo. Alafu kuna mashabiki wapo wa kufuata mkumbo, lakini kuna mashabiki ambao pia wanajitambua. Wanajua hiki ni kipindi gani, tukizungumza kitu kinaenda sahihi, tusipozungumza kitu hiki hakiendi sahihi. Unajua wao wanaiga. Baada ya press yetu sisi ambayo tuliifanya kule Sinza, Vatican, wao siku ile ile walijibu, kama unakumbuka. Wao walitisha press juzi, walijibu na walisema kwamba sisi tukamatwe tuweke ndani, kama unakumbuka. Labda kama hauko sawa sawa, inawezekana wewe hujakumbuka. Walisema tuwekwe ndani. Sawa, na tufungwe kabisa. Kwa nini tumguse tajiri? Sisi hatukumgusa tajiri kwa nia mbaya. Tumemgusa tajiri kumkumbusha kwenye madhaifu yake. Tunajua alikoitoa Simba. Sawa eh? Mpaka na sio Simba kama Simba tu. Ligi yenyewe kwa ujumla imepanda yeye baada ya kuwekeza nguvu ndani ya Simba, kuweka pesa na ligi ikapanda. Kwani Simba ilivyoanza kufanya vizuri 2018, 19 mpaka 2021, si ndio ligi ikawa na thamani? Tumeanza kupeleka timu nne 2020. Kipindi cha nani? Cha Mohamed Dewji. Yeah, ligi imepanda thamani 2020 hiyo hiyo. Ligi ikapanda mpaka nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Miaka yote ilikuwa wapi? Maana yake binafsi nguvu zake na pesa zake ambaye kaziweka ndani ya Simba ndio zimekuja kuleta taswira ya ligi yetu. Hakuna naye anapinga, lakini baada hapo akaanza kustruggle sasa, kurudi nyuma. Sawa? Kuacha tena kuwekeza nguvu kama alivyowekeza pale awali. Mwisho wa siku wakaja hawa jamaa wamekuja kutufanyia comeback.
Kwa hapa ndani kimataifa hawajatufanyia comeback, lakini kwa hapa ndani wamefanyia comeback. Ubingwa mara 5 mfululizo, wametupiga mara 6 mfululizo. Alafu unafikiri binafsi unatajiri unashindwa kuongea? Lazima uzungumze. Bwana, tulikuwa tunakula nyama kila siku. Tunabadilisha leo tule ndizi nyama, kesho tunywe mtoli. Umeona bwana? Kesho tule biliani. Lakini mwisho wa siku sasa hivi tunaamua kushindia ugali mlenda. Wenzetu mbona tunaona wanakula biliani alafu hela yao ya kawaida? Wewe ndo tajiri namba 1 Tanzania. Tajiri namba 12 barani Afrika. Tumeenda kumpushi ili akumbuke madhaifu yake. Hatukuwa na nia mbaya kwake. Sawa? Na ndio maana tulisema sasa hivi palipofikia, kama unaona kuendelea kuweka pesa yako Simba unapata hasara, basi kuna mashule yanajengwa huko yanahitaji pia misaada, kuna watoto yatima wanahitaji kusaidiwa. Sawa? Unaweza kwenda kusaidia. Sio, umeelewa kwa makini? Hatukuwa na nia mbaya. Sasa wahuni hawa ambao wameshindikiza wakamatwe hao, wawekwe ndani. Kwani katiba mpya imekabidhiwa kutoka kwa msajili baada ya nini? Si press yetu? Au sio pia press yetu? Viongozi wa pande zote mbili, hiyo bodi ya wakurugenzi na wenyekiti upande wa wanachama, so waliitisha press. Na nyinyi mlikuwepo pale. Wanasema tumeingia mikataba na kampuni 1 2 3 kwa ajili ya kutoa kadi za wanachama. Kweli si kweli? Baada ya press yetu. Kwa hiyo press yetu sisi ilikuwa na faida. Pamoja na Simba wengi walikuwa hawajui nini wanakihitaji. Waliona kwa sababu tumemgusa tajiri, basi binafsi tutakuwa sisi hatutakii mema Simba. Hapana, tulikuwa na nia njema. Siku zote ukiona kuna ufa basi ziba mapema, usubiri kujenga ukuta. Kwa hiyo sisi tulienda kuziba ufa, tusubiri kujenga ukuta. Msimu huo huo ambaye tumefanya press, Simba kachukua makombe mangapi? Kombe la Muungano tena kamfunga mtani. Sawa, lakini tumechukua kombe la CRDB ambaye misimu minne nyuma tulilikosa. Makombe yote walikuwa wanakusanya wao, wanatembea nayo kwenye gari lao. Kwa hiyo unaona kwamba press yetu ilikuwa na tija kwenye klabu yetu, lakini press ya hawa wahuni, sawa, uhujumu uchumi, wameenda kutupinga sisi. Lakini wanatupingaje sisi? Lazima wamchafue Jayrutty Investment. Ukiangalia Jayrutty Investment, yeye ameingia na sisi mkataba wa kuenda kupambana na maharamia wanaouza jezi feki, na sio kwamba jezi feki zimeanza kuuzwa utawala wake. Jezi feki zimeanza kuuzwa toka miaka hiyo. Sawa? Toka miaka hiyo jezi feki zinatoa. Klabu wanatoa jezi, lakini na wao wanafanyaje? Wanatoa jezi. Sasa hii ilikuwa na maana gani? Lakini Simba alivyoenda kwenye utandawazi sasa, utandawazi tuseme sasa kwenye kufumbuka masikio macho watu waone, tumeanza kuingia mikataba sasa na kampuni ambazo zinajulikana. Tumeanza kuingia mkataba na nani? Vunja Bei bilioni 1 kwa mwaka. Kati tulikuwa huko si milioni 100, si milioni 200 utoaji wa jezi, wanaotutengenezea jezi. Lakini tumeenda sasa kwenye mikataba mikubwa, watu ambao wanajulikana. Vunja Bei ambaye tunajua ni mfanya biashara mkubwa hapa nchini. Miaka miwili, lakini jezi feki zilikuwa zinauzwa. Amekuja Sunderland miaka miwili, kaongeza tena B1 pale mbele. Baada ya bilioni 1 kwa mwaka, ikawa bilioni 2 kwa mwaka. Bilioni 4 ndani ya miaka miwili. Alipotoka yule ndo kaingia huyu. Na wote hao jezi feki zilikuwa zinauzwa. Lakini walishindwa, watazikamata vipi? Kwa sababu wanauza jezi feki au wanaotoa jezi feki ni watu ambaye wako ndani ya klabu yetu. Unajua ni adui yako bora akiwa nje kupambana nayo ni mwepesi kuliko akiwa ndani. Mnaoneana aibu. Sasa huyu mwamba alokuja, huyu hakutaka ushoga, hakutaka kuchekeana na mtu. Msimu wake wa kwanza jezi yake imepigiwa chooni ili kuinajisi. Watu wakaivujisha ikapigiwa chooni, lakini ilivyotoka inafanana. Sawa, mnyama yule anafanana, lakini kwenye round ya kola ndo tofauti. Ile iliyotoka ilikuwa round, lakini ile iliyovujishwa ilikuwa kola yake ya V kama ya msimu huu. Si umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa na utofauti kidogo. Ilivyoletwa sample watu wakaivujisha tofauti. Lakini mwisho wa siku iliyotoka tofauti wake ni mdogo tu, ni hapa kwenye kola, lakini kulikobaki kote ni ile ile. Manake kuna watu wako ndani ndio wanafanyaje? Wanaipigisha shoti Simba. Lakini alivyoona msimu wake wa pili anaenda kutoa jezi, alichokifanya, kwa sababu mwaka jana jezi kashusha bei mapema sana, manake kapata hasara. Huwezi kuiuza jezi 15,000 hata nusu msimu bado. Ile ni dharau. Alafu mtu kaingia mkataba mkubwa bilioni 38 sio ndogo blaza, kama watu wanavyofikiria. 38, bora wale walioingia bilioni 2, bilioni 1, bilioni 38 ndani ya miaka mitano. Lakini mtu kaingia bilioni 2 kwa mwaka, maana bilioni miaka miwili bilioni 4. Huyu miaka miwili bilioni ngapi? Analipa bilioni 6 kwa mwaka. Bilioni 1 kwa ajili ya uwanja, bilioni 5 kwa ajili ya stake zile za jezi anailipa klabu. Alafu mtu tu anatokea mhujumu uchumi naye kesho katoa jezi. Wewe unategemea nini? Ndio maana kaona msimu huu unadili na hawa my friends wa Simba. Na alipigwa vita sana na baadhi ya watu kwamba asidili na sisi. Sisi tutagombana. Sawa? Hiyo kazi tutafanya kisawa sawa kwa sababu kuna watu hawahitaji maendeleo. Yaani wao wanahitaji wao wapate 200 zao waishi na familia zao. Kumbe sisi hata kama hatujadili na Jayrutty, kwani maisha yetu hayaendi? Mimi mpaka nafika umri huu nilikuwa najua kwamba kuna mtu anaitwa Jayrutty. Eti atakuja atanisupport mimi? Sisi tumeenda kumsupport na kumsaidia na kuisaidia klabu. Tumsaidie yeye kudhibiti wale wanaouza jezi feki, lakini pia tuwape semi na mashabiki wenzetu wavae jezi original, kwa sababu mikoani 90% hawavai jezi original, wanavaa jezi feki kwa sababu ndio wanapelekewa mapema tu. Kama hivi imezinduliwa tarehe 1 Ngorongoro, tarehe 1 hiyo hiyo watu wanauza. Tujiulize, sample alitoa wapi? Mpaka naye kashaandaa mzigo na msubiri Jayrutty azindue. Simba tuna sponsor wawili au watatu. Ah, yule anatoa jezi feki anatoka wapi? Yaani mimi na wewe tukao tujiulize hapa Cawabe. Yeye ametoa wapi ile jezi feki? Mpaka naye kaandaa mzigo na anasubiri tu ule utambulisho Ngorongoro naye auze. Maana Simba hatuna sponsor, tuna masponsor.
Sio, umeelewa kwa makini? Simba hatuna sponsor. Tuna masponsor. Je, yeye anawezaje kufanikiwa kulinda pesa yake? Anawezaje kurudisha pesa yake na akaweza kuilipa klabu kama hajadhibiti wale? Lazima udhibiti wale ndipo waweze kufanya biashara vizuri. Kama wewe bomba linatoa maji, sawa, limepasuka njiani kabla halijafika kwenye sehemu yako husika, linatoa maji njiani. Wewe unategemea mita pale inasoma unajua. Mwisho wa mwezi kule wewe unaandikiwa, kumbe maji yalimwagika njiani na hayatumiki. Hasara ya nani? Si ya kwako wewe. Kwa lazima adhibiti ile mianya ili maji yafike sehemu husika na yeye aweze kunufaika. Mita inaposoma pale basi na yeye zile namba ziwe zinaenda vizuri, lakini namba inasoma lakini ni hewa. Kwa hiyo Jeruti ameona kwamba akitutumia sisi tutamsaidia kwenye jukumu lake la kazi, na kweli tumefanikiwa. Sisi tumeweza kukamata jezi tarehe ngapi? Tarehe 3. Si tarehe 2 ndo tumefika kwenye vituo vyetu. Tujiulize, yani ndo leo first unafika, kesho unaanza kukamata. Ni kitu kigumu, lakini sisi tumefanikiwa. Maana ni watu wenye uweledi, lakini kuna watu wa hujumu uchumi wamekaa pembeni. Kwa nini Jeruti adili na sisi? Ndio kile ile place. Ile place imeitishwa pale kwa sababu yetu sisi. Ukimsikia Muhindi, ukimsikia Malinyi anajiita makamu mwenyekiti, wote wamedili na sisi. Unasema unatuambia unatuchangisha X Factor, kumbe umeweka hiyo hela watu wanunue jezi, ukawalipe hao wahuni wako. Hao machawa mangungu hao wanauza jezi, au kumsikia Muhindi? Si ulimsikia alivyotuambia? Yaani umeweka X Factor sio kwa ajili ya mchezaji, umeweka hii kumbe upate hela ukawalipe wanauza jezi. Alafu sisi hatuuzi jezi. Yaani mtu kwanza atambue, sisi hatujaenda kuuza jezi mikoani. Sisi tumeenda kutoa semina kwa mashabiki wenzetu na wanachama wavae jezi original. Hilo jambo la kwanza kubwa ambaye ndio wamedili na sisi. Jambo la pili ni kuenda kukamata na wale waharamia wote, yani kusaka machaka na kukamata. Na tumefanikiwa. Msimu uliopita ilipewa idara ya habari, walikamata hata chaka moja au kuzunguka mikoani, ili upate majibu kwamba sisi tumeenda kuifanya ile kazi zaidi ya idara ya habari, kwa sababu wao walienda, walikuwa wanaitisha mkutano wa pamoja kama wanavyofanya kwenye zile hamasa. Huwezi kukamata pale. Si umeelewa? Sisi tulikuwa tunapita kwenye machaka ndani, lazima tukamate. Kwa hiyo sisi tulienda na formula tofauti na idara ya habari iliyoenda naye. Wao walienda kutoa semina, ndio walichoenda kufanya. Sisi hatukwenda kutoa semina. Sisi tunaenda kufanya vitu viwili, kutoa semina na kukamata. Na tukamati muuzaji tu, tunakamata mpaka wewe mnunuzi. Kama unavyoona mtu anaokunywa pombe haramu. Pombe haramu unakamatwa wewe unaokunywa na anaokuuzia wote ndani. Ndio tunachokifanya sisi. Kwa hiyo sasa hivi mshabiki yoyote wa Simba anavaa jezi fake, kama ukijua wewe ni mhujumu uchumi, kukutana na mimi tu, uje nimekuchukua. Tumeona Mwanza pale watu wamepewa doka. Hivi kama mjapewa baraka na klabu, askari wanaweza kukupewa gari na askari wao utembee nao? Eti wanaweza kukupa? Jeshi la polisi unatembea nalo. Watu watakuwa tambua kwamba sisi ni watu tofauti na wanavyofikiria. Sisi tumepewa baraka na klabu na barua ipo. Yaani Jeruti hajakurupuka tu niwachukue hawa ni dili nao, kwa sababu nimeingia mikataba na Simba, nikifanya kazi na hawa mashabiki wao na wanachama ni kawaida tu. Yule anajielewa. Aliandika barua akapeleka klabu kuomba baraka. Bana, mimi nahitaji kuwatumia hawa kwenye 1 2 3. Klabu imerudisha mrejesho na tunao kwamba tusivunje kanuni na utaratibu wa klabu. Majibu ambayo akapewa Jeruti, na sisi kama wanachama na mashabiki tulikuwa tufuate misingi hiyo. Na hakuna ambaye anaweza kuruka humo, kwa sababu tunafahamu protocol za katiba ya klabu yetu. Kama mimi ni mwanachama sio kitu kigeni kwangu, na hapa uko tawini kwangu Skadi of Fire. Tawi pendwa, tawi limefunguliwa kipindi cha neema, linafunguliwa tawi, Simba anaenda kuwa bingwa. Simba anaanza kwenda makundi, tawi hili ndio linafunguliwa 2018. Na kiongozi wetu ambaye sasa tunamtaja yuko mbele yake, Idi Kajuna, ndio alifungua na kitabu cha wageni, amesaini, yeye ndio mtu wa kwanza kusaini kwenye hicho kitabu hapa kwenye hili tawi. Kwa hiyo ni tawi ambalo lina baraka zote. Mimi ninatokea hapa. Hapa umenifuata leo.